Tu mpira mkubwa, manake ni kwamba tayari hivi sasa kuna wanasimba ambao wameshahamasika kuja tarehe 19, na nichukue nafasi hii kuwaita na kuwaomba na kuwaambia wanasimba, tarehe 19 tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke timu yetu hatua inayofuata. Ni wanasimba ndiyo ambao wataweza kuisaidia Simba yao kutimiza malengo. Timu yetu imebadilika, inafanya vizuri, inacheza mpira mkubwa. Kile ambacho wanasimba walikuwa wanakitaka kinaonekana kwenye timu yetu hivi sasa. Kwa nini ukae nyumbani? Yaani ukikaa nyumbani siti yako watakaa nani tarehe 19? Kila mwanasimba aje Benjamin Mkapa. Fresh.
Samahani, una maana gani?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni ushindi mzuri. Tumekuwa na kiwango bora sana hii leo, na sisi kama Simba tunasema ya kwamba tumemaliza mazoezi. Mechi ya leo dhidi ya Kagera Sugar yalikuwa ni mazoezi maalum kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Kuna vitu tulihitaji kuapply hapa kwenye mechi ya leo ili twende tukavifanyie kazi tarehe 19. Na Mwalimu BENCHIKA amefanya testing zake mbili tatu, ameshajipata kwa ajili ya tarehe 19. Leo tumekuwa na mchezo mzuri, wachezaji wetu wamekuwa bora sana. Tumepata ushindi mnono, magoli mengi, mpira mkubwa. Lakini nyie mnakumbuka kwamba siku za hivi karibuni tulikuwa hata tukipata ushindi lakini bado watu wanaondoka na kisonono, kwamba hatujacheza mpira mzuri. Leo imekuwa very different. Tumepata ushindi na watu wamefurahi. Yani kila mwana Simba unayemuona anabubujikwa na machozi ya furaha kwa aina ya mechi ambayo tumecheza, kwa aina ya mpira ambao tumecheza. Lakini ilikuwa kila tukifunga, hata tukishinda, lakini lazima turuhusu kufungwa. Lakini leo umeona tofauti, tumemkaanga Kagera goli 3-0. Maana yake ni kwamba timu yetu kwenye eneo la defend ile shida sasa imeondoka, na sasa tunaboresha zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Nafasi ambazo tumetengeneza hii leo, mechi inayokuja tunaenda kuzitumia nafasi hizo, basi Simba anakwenda kuibuka na ushindi mnono tarehe 19.
Ahmed, Simba hii ya BENCHIKA imebadilika kila kitu, inapiga sambusa, inapiga chenga, morali iko juu. Hii inatoa ishara gani kuelekea kwenye mchezo wa Wydad?
Mwalimu mkubwa akija lazima aoneshe athari, na hii ndiyo athari ya BENCHIKA, athari ya mwalimu mkubwa. Unaona hii leo kila kitu kimebadilika ndani ya Simba, watu wanacheza, watu wanaenjoy, yani na mchezaji mmoja mmoja viwango vyake vimeongezeka. Tazama namna ambavyo watu wameimprove kwenye viwango vyao. Kila mchezaji wa Simba mmoja mmoja ukimwangalia amekuwa bora zaidi. Maana yake ni kwamba timu yetu hivi sasa inatia matumaini yale ya kufanya vizuri. Na mimi niwaambie tu wana Simba, hapa bado kweli kweli. Kadri mwalimu BENCHIKA anavyoendelea kufanya mazoezi na wachezaji ndivyo wanavyozidi kumwelewa zaidi. Na hiki ambacho tumekionesha hii leo ni theluthi tu ambacho tunakwenda kumuonesha Wydad Casablanca tarehe 19.
Labda ushindi huu wa leo kuna ujumbe wowote kwa mashabiki kuelekea kwenye mchezo wa Wydad?
Tukutane Benjamin Mkapa, uwanja huu hapo unatusubiri sisi tarehe 19, tukaujaze tukampelekee moto Wydad Casablanca. Siku hiyo ya tarehe 19 itakuwa ni siku ya mauaji ya halaiki, ni siku ya kumfanya vibaya Wydad Casablanca. Slogan yetu ya kudumu ni pumzi ya moto, lakini safari hii tunampelekea pumzi ya moto wa volkano. Sijui mnaujua moto wa volkano huko chini huko.
Ule tulikuwa tunasoma shule ule.
Ulisomaga eh? Huko chini unatokota huko. Sasa ule moto ukija juu unaitwa volcano. Sasa ile volcano ndio ambayo tunakwenda kumpelekea Wydad Casablanca. Tunakwenda kumfanya vibaya tarehe 19.
Lazima ungu.
Sio ungue, lazima ateketee, aishe kabisa, na ndicho ambacho tumepanga kufanya siku ya tarehe 19.
Shukrani sana na kila la heri.
Asante sana.
Ulikuwa mzuri. Tunawaambia tu kila mchezaji ambayo anachezea Simba anayotaka kuipigania Simba basi ajitume. Kocha BENCHIKA hana masiala. Mtu anayomtaka ni anaweza kupigana kwa hali na mali, ili mradi anani. Mpira umebadilika, nadhani mashabiki umeona zile kelele za kubeza, ilikuwa wanamwangalia Onana kivyovyote, alikuwa mvivu.
Unaona kabisa hii ashuki, akipata mpira anapoteza kwa, yani anapoteza kimazingira ya uzembe. Ile walikuwa wanapiga kelele, lakini kiukweli kila mshabiki leo amefurahi na tumekuja kupata ushindi mnono na clean sheet juu. Haya ndio matunda ya BENCHIKA. Ukiwa na kocha mzuri, kocha anayojua mbinu, basi haya tuyategemee. Naamini sasa hivi wana Simba tuungane pamoja kuhakikisha tunaipigania Simba yetu. Unajua tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa kivyovyote hamna asiyokubali. Sisi ndo role model wa timu zote za Tanzania. Yaani tunayoyafanya sisi wengine wote wanaiga. Kwa hiyo ina maana Simba tunapokuwa hapa sasa hivi tukiweza
Mbona jamaa kama anacheka huko nyuma?
Anacheka atakuwa anajua. Role model wa mashindano ya kimataifa ni Simba. Umliona amecheza shirikisho fainali na umemuona mtani wetu na yeye kasogea kacheza, lakini umeona ana miaka kibao toka huyu nadhani wakati huo anavaa Pampers, kama hakuna walikuwa wanaita nini bambino sijui nini, alikuwa anavaa bambino. Hajawahi kuiona timu yake ikicheza mashindano ya klabu bingwa hatua ya makundi. Na labda nimwambie tu na hiyo anayocheka, makundi walikuwa wamecheza tokea wameanzisha timu yao hawakuwahi kupata pointi hata moja. Kwa hiyo haya mawani anayocheka kama Ally Kamwe msinaniu, yeye ni anakaa tu anapenda kusikiliza ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Role model wa mashindano ya klabu bingwa ni haya. Ndio maana tunasema siku zote kwamba ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata chai ndo mtihani. Ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai ndo kuna mtihani. Sukari wapi, birika, kijiko, majani ya chai atapata wapi, kibiriti? Ndo maana anaenda kula mahindi. Ndo hawa walikuwa wanaitaka hii klabu bingwa, lakini umeona hali yao dhaifu hali. Wanaemea mashine. Wamemtaka Al Ahly, wakasema watamtia tano, wataenda kumtia tano na kule walisema watamtaka WAYDAD kundi moja na WAYDAD na Al Ahly, lakini mwisho wa siku hata hao wengine hawawahitaji tena na hawajui sasa hivi wanaendea wapi. Kwa hiyo Simba tutabaki na ubora wetu. Tunachotakiwa wana Simba kupigana kuhakikisha kuzipata hizi pointi 9 na tuwe vinara wa kundi. Naamini tukiunganisha na mbili tulizonazo tutakuwa na 11. Sasa hapa ndo tunataka kunaniu. Unaona, tunataka tuidhinishe kwamba Simba ni timu ya aina gani kwenye haya mashindano.
Kwamba role model.
Role model ndo sisi, hao wengine wote watatufuata sisi. Na hili ninalolisema wewe unalijua, hawa wote wanajua, na huyu miwani anajua, kwa sababu hakuna timu iloweza kucheza klabu bingwa hatua ya robo fainali mfululizo kama Simba.
Mzalamu, Mzalamu.
Labda huyu aseme klabu bingwa ushacheza robo fainali.
Ngoja nikwambie Mzalamu. Tulia kwanza, tulia.
Nimekuuliza swali basi, watakuoji peke yako.
Wewe umeshiriki Azam Federation, hujawahi kuingia finali wewe.
Subiri basi, subiri basi.
Mzaramo tumalize na hilo hapa.
Haya, tulia basi, umeshindwa, nimekuuliza
Mzaramo tuende na hilo hapa.
Wewe
swali.
Mnadhani ile Simba yenu ambayo mlikuwa mkihitaji miaka siku zote hapa nyuma, mlikuwa mnasema bana nahitaji Simba ile ambayo ilikuwa ni kali, Simba inayotisha, imeshaanza kurejea au imesharejea, mmeridhika?
unanikosea.
Ndo unaiona boli inatembea sasa, si unaona kila mchezaji ukimwangalia leo Fabrice Luamba Ngoma, mwangalie Clatous Chota Chama anapopiga pasi akai pale pale, unamuona anahama, anahama, unakaa unaweza kumuona akapiga pasi pale, baadaye unamuona yuko kule, umeona. Lakini leo John Otosi Barek ameingia kama